Tulimuona Stephane Aziz Ki wa msimu uliopita na tunamuona wa msimu huu. Stephane Aziz Ki amekuwa na mwanzo mzuri sana wa season hii ya 2023 2024. Pengine kama mchezaji wa zamani, unadhani kipi kimemfanya Stephane Aziz Ki awe na impact kubwa sana mwanzoni mwa season hii?
Nadhani kitu kikubwa ambacho sisi kinatuasili Watanzania, sisi Watanzania tunakuwa tuna haraka na wachezaji wapya yani. Aziz Ki mimi kwa jinsi toka alivyoingia nilikuwa nampa muda tu, nilikuwa najua kabisa huyu jamaa anakuja kuwa mchezaji bonge la mchezaji yani Tanzania. Maanake ukija ukaangalia sisi Watanzania tunataka mchezaji anapotoka nje aje na moto wake ule ule. Naweza nikatolea mfano miaka ya nyuma kidogo.
Ndio.
Alikuja Chirwa hapa. Hapa Chirwa watu mechi karibia 4-5 walimuona tumepigwa hapa. Lakini baadaye baada ya kuzoea mazingira, Chirwa alikuwa tegemeo pale Yanga Afrika, na ndio kama Aziz Ki. Maanake unajua mchezaji anapotoka nje anakuja anabadilisha vitu vingi sana hapa, anabadilisha watu, anabadilisha vyakula, anabadilisha mazingira. Sasa ujue mpaka kuja yani kuzoea yale mazingira inategemea na mtu yani. Kuna mtu mwingine anaweza akaja hapa akakopi yani mwenendo wa Kitanzania haraka sana, lakini kuna mtu mwingine anachukua time yani. Na ndicho kilichomtokea Aziz Ki yani. Aziz Ki nadhani alivyokuja ameanza taratibu, ameanza taratibu. Sasa hivi Aziz Ki amezoea mazingira ya Kitanzania hapa. Aziz Ki na uhakika kabisa sasa hivi atakuwa ni mchezaji ambaye tegemeo zaidi yani Yanga Afrika hapa.
Kwa namna ambavyo unaitazama timu na imekwenda kwenye group stage ya CAF Champions League, dirisha dogo hapo Januari, unadhani Yanga wanaweza wakaimarisha kwenye maeneo gani na hasa yale ambayo yanahitaji wachezaji wa kigeni?
Naweza nikasema Yanga Afrika pale labda yani sehemu ya kuimarisha ni sehemu ndogo sana yani. Pale kama kutakuwa kuna uwezekano inatakiwa tafutwe striker wa maana zaidi yani. Maanake ukija ukaangalia Mzize anachipukia, anakuja vizuri. Msonda nadhani alikuwa anategemewa, lakini kwa sasa hivi naona kile alichokuwa anategemewa kukitoa anakuja nacho taratibu sana. Na ukija ukaangalia Yanga Afrika wameingia kwenye group stage. Group stage la klabu bingwa si lele mama, inatakiwa aje mtu na moto wake yani. Sasa nadhani pale kwenye striker nadhani inatakiwa yani paongezwe kidogo mtu ambaye anaweza akaja akaisaidia kitu. Pamoja na Gamondi ameitengeneza kila mchezaji sasa hivi ana uwezo wa kufunga, lakini mimi kwa maoni yangu pale mbele pale anatakiwa aletwe striker mmoja yani wa kiwango cha hali ya juu sana ni kuisaidia Yanga Afrika kwenye hii michuano.
Tunakushukuru sana Bakari Malima. Wakati mwingine tukihitaji chochote kutoka kwako, tafadhali tunaomba utupe ushirikiano.
Yaani
Haina wasiwasi, tuko pamoja, kazi njema.
Asante sana kaka.
Bakari Malima Adela kanimaliza maneno yote, anaujua mpira, anaijua Yanga, ameongea vile vitu vyote ambavyo mimi nilikuwa navifikiria.
Kaichambua.
Kwenda.
Sasa mimi sijafikiria.
Kwenda, kwenda, kwenda.
Okay, naenda mahakamani.
Kwenda.
Mimi na Bakari Malima nini?
Kwenda, kwenda, kwenda.
Tunaelewana. Kwa sababu kwa kombe.
Kwenda. Adela asiongee chochote kinacho usi.
Yaani katika watu wanachuki. Watu wanachuki, katika watu wanachuki na Yanga. Kwa kwambia unajua Oscar anaichukia sana Yanga. For nothing.
Kumbuka huyu aliyezungumza Oscar ndo kamtafuta.
Akamtafuta haya maneno yalikuwa yanamchoma. Ushaona mtu anakuuliza, anamuuliza mtu maswali ambayo ya kumtafuta ni amuingize kwenye matatizo. Yaani wewe ukae hapa unamhoji Zuchu. Ehe. Vipi? Ni siku gani Diamond Platnumz huwa anarudia boxer? Unaona hilo swali? Akitaja hilo swali, akilijibu hilo swali, siona kama umempiga shoti. Unakuta arudiagi kila siku anavaa mpya, akitupa, akienda dukani, unakwepwa na maswali yako ya wehu. Kwa huyo maswali yake kwa lengo ni kumuingiza Bakari Malima kwenye shida, lakini amekutana na mtu smart anajua. Juzi umeongea vitu vya uongo hapa kwenye redio kuhusu Ally Kamwe. Oh, kaenda kule hana polisi, kumbe kulikuwa na mapolisi, kulikuwa na kila kitu. We hujui kitu, tulia.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.